Tumewasha.
Project zimekuwa finyu sana, hatukuoni kwenye movie, hatukuoni kwenye series ambazo zinaendelea, lakini umekuwa muda mwingi sana kwenye mitandao ukipromote baadhi ya bidhaa za watu wengine pia.
No, na tamthilia mbona zipo zinaruka na tumemaliza kushuti juzi tu na inaruka. Yeah.
Tamthilia gani?
Sarafu.
Okay, umekuwa sio mtu wa kupenda sana kupost vitu vyako. Kwa mfano labda hizo project zako umekuwa sio mtu wa kuzipost sana kwenye mitandao. Kwa nini? Watu wamekuwa wakikuona wewe tu ukipromote labda nywele, shanga na nini.
No, nimezipost labda watu, unajua kila mtu anaangalia kitu anachokijisikia kukiangalia au ana concentrate kwenye kitu ambacho anahitaji kukiona kwa muda huo. Kama kuposti nimeposti sana, labda wametamani kuona hivyo vingine zaidi, lakini kuposti nimeposti.
Okay. Wiki chache zilizopita ulionekana ukiwa TCRA wewe pamoja na Hamisa Mobetto. Haikuwa kawaida, iliwashtusha pia watu wengi sana. Ulitegemea siku moja baada ya kupost ile picha utaitwa TCRA kwenda nani?
Ah, kiukweli sikutegemea.
Reaction yako ya kwanza ilikuwa ni ipi baada ya kusikia kwamba unaitwa kwenye taasisi kubwa kama ile pale?
No, nilipigiwa simu nikachukua barua. Kwa hiyo nikaenda nikachukua barua, nikaitikia wito, ikawa hivyo.
Baada ya pale naamini Irene Uwoya atakuwa kuna kitu mmejifunza. Mmejifunza nini baada ya hayo yote kutokea?
Nimejifunza baadhi ya sheria ambazo nilikuwa sizijui kwa sababu toka na posti na nini sikujua kama kuna sheria haziruhusu kuposti vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo nimejifunza baadhi ya sheria ambazo nilikuwa sizijui.
Okay, wengi wamekuwa wakisema kuhusiana na kutokujua, kwa sababu hata tulipiga ziara BASATA pale wakasema wasanii wengi wamekuwa wakisema kwamba hawajui sheria. Nani ambaye anahusika sana kwenye issue hii nzima yenyewe wasanii kuweza kufahamu utaratibu mzima na mienendo ya mnapofanya shughuli zenu zingine?
Sio BASATA.
Wao hawakutimiza wajibu wao, tunaweza kusema hivyo.
No, nadhani hawa wasanii hawajapewa semina, hawajafundishwa kwa sababu watu wanachokifanya wanafanya kitu ambacho hawajisikia kwenye moyo wao na wanafanya kitu ambacho wanaona wao kinafaa, ambao tukiangalia wenzetu wa nje wanafanya hivyo vitu. So na sisi tulikuwa tunafanya kutokana na wengine, tuna watu wetu tunaangalia, wengine tuna deals tofauti tofauti tunafanya bila kugundua kwamba kuna sheria ambazo zinatubana tusifanye hivyo. Kwa hiyo tulikuwa hatujui na watu wengi hawajui na imani hiyo. Kwa hiyo ni semina itakiwa itolewe kwa watu waeleweshwe kwamba hapa paka hapa hairuhusiwi. Kwa hiyo kwetu imekuwa kama surprise fulani hivi, lakini naona sasa hivi watu wameanza kujua.
Okay, turudi kwenye Instagram pale. Baada ya kutoka BASATA uliposti kuhusiana na role model wako kuwa ni Beyonce. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sababu ni msanii mkubwa na inspire pia watu wengi. Umeacha kumfuatilia Beyonce baada ya haya yote kutokea? Umemcancel kuwa kama role model wako?
Hiyo kitu haiwezi kutokea. Kwa nini? Hiyo itabakia kuwa role model wangu hivyo hivyo, haiwezi kubadilika, yani hivyo itabakia kwa hivyo. Sema tu kuna baadhi ya vitu ndo kama hivyo nchi yetu hairuhusu. So hivyo.
Okay, picha yako ule post umeweka mkono mfukoni pia nayo imekuja kuzua gumzo kwamba umetoka kukatazwa lakini umerudia kufanya makosa. Kuna watu wamezidi kucomment hivyo. Hizi comment wewe unaizungumzia vipi?
Sioni kama ni tatizo kwa sababu ile picha haina shida. Kwa sababu hata nilivyoitwa na picha kama hizo kwenye Instagram yangu, lakini hawakucomplain kuhusu hizo, walicomplain ile moja tu. So ile nguo haina shida.
Dogo Janja mume wako alikuwepo wakati unapiga picha na ulituambia alipitisha na alisema pia it's cool wewe kupost kwenye mitandao kwa sababu yeye anaona kwamba ni sawa. Baada ya kusikia umeitwa kule, mlizungumza nini? Alikwambia nini?
Kwa nini hiyo mtamuuliza yeye mwenyewe?
Kuongea.
Mtamuuliza yeye, atajibu vizuri zaidi.
Okay. Cha mwisho cha kuwaambia mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia pia. Lakini kabla ya kwenda kwenye cha mwisho, mastaa pia juzi kati hapa kulitoka hukumu ya kesi ya Wema, lakini imeonekana kwamba mnakanywa, lakini mmeendelea.
Sorry?
Juzi hapa kulitoka hukumu ya kesi ya Wema kuhusiana na masuala ya madawa ya kulevya. Mastaa ni kioo cha jamii. Kwa nini wengi sana wamekuwa wao baada ya kuonyesha mfano mzuri wao ndio wamekuwa wa kuonyesha mifano mibaya kwenye jamii?
Sio kweli kwamba sisi ndo tumekuwa tunaonyesha mifano mibaya kwa jamii. Sema tu kwa sababu sisi ndo tunaonekana sana. Lakini na imani kuna watu wanafanya mambo mabaya zaidi ya sisi. Ni kwa sababu tu sisi tunaonekana sana, tunajulikana, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini na imani kuna ambao wanafanya mabaya kuliko sisi. Yeah.
Tumewasha.